Bwana asifiwe. Hongera kwa kuamka, mtumishi wa Mungu. Hongera sana. Maswali yako leo yanakwenda kujibiwa. Mungu anakwenda kujibu yale maswali uliyokuwa unauliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile roho ya kusita sita inakwenda kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tutafungua kitabu cha Mathayo, Mathayo 3 mstari ule wa 13. Au tunaweza tukaanza mstari ule, tukaanzia mstari ule wa 5. Tusikilize habari ya Yohana mtumishi wa Mungu. Ukipata mpako wa mafuta unaweza ukaendelea hapo kusoma. 5 tutaishia hapo mstari ule wa 12.
Ndipo walipomwendea Yerusalemu. Ndio hapo. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani.
Ndio.
Naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao.
Ndio.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya
Amen. Hapo chini endelea, malizia mstari.
kumuinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji na kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Amen. Amen.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mikononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Amen. Amen. Atayateketeza. Yeye ajaye, Yohana anamwambia, anazungumza Yohana, hajamuona Yesu hata kidogo, hajawahi muona tangu alipozaliwa. Yesu hajaonekana kwake, ila alipata habari kama wewe unavyopata habari kwamba Yesu alikuwepo, Yesu yupo, Yesu anatenda. Ndivyo Yohana alivyokuwa anaona. Wanamwambia baba zake, alikuwepo mtu ambaye anaitwa, alikuwepo mtu anaitwa Mungu, alikuwepo mtu anaitwa, alikuwa anaitwa mtu Musa, alikuwepo mtu anaitwa kila kitu. Basi alipopata habari zile alifadhaika, akasema kama alikuwepo haya, basi na mimi ninapotumwa ninakwenda katika eneo la kubatiza watu, lakini hajajua nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake hata kidogo. Kama wewe ulivyojua leo, ulivyoamka asubuhi, hujui kichochote kinachoendelea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Alikuwa mtumwa wa Bwana, lakini alipewa nguvu ya kuwavuta watu wengine waje kwa Bwana. Alipewa uwezo wa kuwavuta watu wengine waje kwa Mungu. Alipewa mamlaka ya kuambia watu, na watu walitetemeka wakaogopa. Lakini moyoni mwake Yohana alikuwa hajui kana kwamba Mungu wake ni Mungu mkuu zaidi ya watu wengine wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pamoja na mahubiri yote aliyokuwa nayo, pamoja na nguvu zote, anawaambia yeye ajaye nyuma yangu atakuwa na nguvu kuliko mimi, yeye atawabatiza kwa moto. Maana alijua kwamba Yesu Kristo anayekuja, alipewa habari kwamba atakayekuja nyuma yenu pepeto lake liko mkononi mwake, atapepeta watu, atafanya mambo mbalimbali, ataponya watu, atawatakasa watu, atawaokoa watu, atawatoa kwenye magereza. Akawa anasubiria huku anahubiri, huku anasubiria. Kama wewe ulivyo sasa hivi unaomba huku unasubiria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ina maana wapo watu hata hapa unakuta mtu anahubiri habari njema, lakini nguvu za Mungu hawezi kuzitia ndani yake.
Hana nguvu ya Mungu. Moyo wake una mashaka, moyo wake una wasiwasi, moyo wake umejaa hofu, lakini anaomba, lakini bado hofu imejaa ndani. Anamlilia Bwana lakini hamlingani kwamba huyu Mungu ninayemwomba ndiye anayeweza kuyatenda mambo makubwa, ndiye Mungu anayeweza kunifungua, ndiye Mungu anayeweza kuponya watoto wangu, ndiye Mungu anayeweza kunivusha katika hili. Anaomba kana kwamba yani Mungu bado hajarudi, atakuja tena. Ndivyo alivyokuwa akiishi Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwingine atasema kwa nini? Mbona wakuu Mafarisayo walikuwa wanatoka huko wanakuja kwake, wanakuja wanabatizwa? Anasema nani aliyewaonya muikimbie hii ghadhabu ya Mungu? Nani aliyewaonya mkimbie hasira hii itakayokuja mbeleni? Nani aliyewaonya? Wanakimbia, wanakuja kubatizwa, wanabatizwa. Akasema lakini mimi nawabatiza tu kwa maji. Kwa sababu nini? Naitengeneza njia. Yupo yeye anayekuja nyuma yangu ambaye pepeto lake liko mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Aliyajua hayo, lakini moyoni mwake bado alikuwa haamini kwamba hivi kitatokea nini akija huyo. Nimepewa kazi ya kuhubiri, kitatokea nini? Nimepewa kazi ya kuomba, kwangu kitatokea nini? Nimepewa kazi ya kufunga na kuketi kwenye madhabahu ya Bwana, kitatokea nini kwangu? Na maswali hayo hata leo hii watakatifu wengi wanayo. Hata wewe unayo maswali. Baba, nimeomba muda mrefu, kitatokea kitu gani? Hili jambo mbona naona kama ndio linazidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitatokea nini? Nakwambia kitatokea. Yuko Bwana wa mabwana, yuko Mungu wa miungu yote, yuko mtakatifu wa watakatifu, yuko Simba wa kabila la Yuda. Kitatokea leo, maana Mungu wako ni Mungu mkubwa kabisa. Kitatokea. Haijalishi umeomba miaka mingapi, haijalishi umelia muda mrefu kiasi gani, kinakwenda kutokea.
Haleluya Bwana.
Kile ulichokuwa umekiomba, kile ulichokuwa umekitazamia ndicho kinakwenda kutokea kwako, maana Mungu wetu ni Mungu mkuu, anataka kulithibitisha neno lake.
Haleluya. Haleluya.
Huyu mwingine anasema mbona maneno ya Mungu yamezungumza vizuri, hebu endelea hapo chini usikilize Yohana. Maana mtu mwingine anaweza kusema haya mambo yametokea wapi? Malizia hapo chini mtumishi wa Mungu, maana umeenda vizuri zaidi. Amen.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Amen.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Amen. Amen.
Basi akamkubali.
Amen.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia.
Mbingu zikafunguka,
Akamuona Roho wa Mungu akishuka
akamuona Roho wa Mungu akishuka kutoka juu mbinguni.
akija juu yake.
Amen.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
Sauti kutoka mbinguni ikasema,
huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye mimi, msikieni yeye.
ninayependezwa naye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kusitasita kote kwa Yohana akaambiwa, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye mimi, msikilizeni yeye mwenyewe. Sauti kutoka juu mbinguni, sauti imetoka kwa Baba, sauti imetoka kwenye kiti cha enzi, ikafunguka mbingu. Hebu fikiri leo hii unasikia kwenye hekalu hili Mungu anasema na sisi, anazungumza kutoka juu mbinguni. Hebu fikiria utakuwa na ujasiri kiasi gani?
Haleluya Bwana.
Ulikuwa kwenye mfungo, unakuta ghafla madhabahuni kwa Mungu anasema, hawa nyinyi ndio wanangu wapendwa, asanteni kwa kazi mnazozifanya. Unategemea kitu gani kinatokea? Nakwambia utatembea kwa ujasiri, utaona magonjwa yanayokusumbua, utaona tabu zinazokusumbua, utaona shida iliyoko ndani, utaliona neno la Mungu lililotoka kwenye madhabahu ya Mungu. Utatembea kwa ujasiri, utatembea kwa nguvu kwamba hakika huyu ni Mungu aliye hai. Yohana alikataa, alionyesha kwamba huyu anayekuja mbele yako ndiye anayeshika pepeto. Yohana akaonyeshwa na sauti ikatoka juu mbinguni ikamwambia, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Huyu anayependezwa naye Mungu ndiye tuliyepewa sisi watumishi wa Mungu.
Yeye alishaondoka, yuko juu, anasubiri. Unataka kitu gani mwanangu? Shida gani iliyoko ndani mwako? Maumivu gani ulionayo yanayotembea nayo? Huzuni gani ulionayo mwanangu? Anaulizwa. Tabu gani unayoiona inakusumbua ambayo wewe unahisi kwamba mimi siwezi? Yeye tulishapewa, hakuna kingine katika dhama ambazo watu walikuwa tamani, hata manabii na mitume walizokuwa wanazitamani. Ni zama hizi tulizo nazo sisi, kwa sababu tumemwagiwa Roho Mtakatifu na tunatembea na Yesu. Kila mtu wa kwake. Hakuna anayetembea na Yesu wa mwingine. Kila mtu anatembea na Yesu wa kwake. Amepewa Yesu wa kwake yeye mwenyewe. Akilala nyumbani ana Yesu wake, akienda shambani ana Yesu wake, akienda kwenye mifugo ana Yesu wake, akienda kwenye biashara ana Yesu wake, akienda kwa marafiki ana Yesu wake. Ni kipindi kizuri tulicho nacho. Ni kipindi cha miujiza mikubwa. Ni kipindi cha kazi za Mungu zinazotendeka zisizowezekana kutendeka. Samkini hata wewe ukiziona zingine unaweza ukaogopa, ukasema hili jambo limetokea kweli, ni Mungu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata watu wengine wakiona miujiza mikubwa wanasema huyu naona ana mapepo, huyu naona ana nguvu za giza kutoka kuzimu. Imewezekanaje? Inawezekana kwa kipindi hiki, maana Mungu ishara zote amezificha. Anataka nyakati hizi za mwisho watu waanze kuziona nguvu zake, waanze kuona uwepo wake. Hivyo tunatakiwa kumtafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kaa kama mkao wa askari, mtumishi wa Mungu. Sio huyu Yohana tu. Petro akamuuliza Yesu akamwambia, Baba, tuna wewe kila siku, tutapata nini? Aliacha kuvua samaki. Kama wewe unapoamka asubuhi na sasa hivi nitapata nini? Kuna kitu unapata na kwambia. Kuna uzima unaopata na kwambia. Kuna uponyaji unaopata na kwambia. Kuna package unaziona zinatokea kwako, hizo wewe usifikiri ni akili zako. Kuna mavuko unayovuka ambayo mtu alitakiwa kukwama. Kuna mume wako alitaka kukuacha lakini ameng'ang'ana kwa sababu ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitaka aanguke mahali lakini Mungu amemsimamisha kutokana na maombi ulionayo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mchumba uliokuwa unamsubiri, Mungu anaachilia upako kwa ajili ya hiyo maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna vitu Mungu anafanya. Petro akasema, tutapata nini Baba? Tumekufuata mno Baba. Tunaona tu tunazunguka kwenda milimani. Tunaenda huko hakuna mishahara. Tunaenda huko hakuna kitu Baba.
Haleluya Bwana.
Tunaenda huko hakuna mambo yote.
Haleluya Yesu.
Akasema hapana, Petro sikiliza, mtapata mara 100 hapa na mbinguni pia mtapata.
Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Haleluya Baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mara 100, mtakatifu wa Mungu mara 100 utapata. Hivyo ndivyo ninakwambia, majirani zako, rafiki zako watajua kwamba wewe una Mungu ndani.
Haleluya, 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 haleluya.
Hivyo ndivyo baba zako watajua una Mungu, wadogo zako watajua una Mungu, rafiki zako watajua una Mungu, mume wako atajua una Mungu.
Amina.
Hata kama alikataa akasema hakuna Mungu, mnajisumbua tu, nakwambia atajua una Mungu.
Amen, amen.
Atajua una Mungu.
Haleluya.
Atajua una Mungu.
Haleluya.
Atakuelewa kwamba unaye Mungu. Tutafungua kitabu cha Luka 8, usikilize kidogo. Luka 8. Luka 8. Luka 7. Fungua 7 mstari ule wa 16. 7 mstari wa 16. Luka 7. Tabita na wewe hapo kaa vizuri sana. Saidiana. Sikiliza kinachotokea.
Luka 7 mstari wa 16.
Amen.
Akakaribia, mstari wa 16.
Amen. Au anzia mstari wa 18.
18. Mstari wa 18 unasema, wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo yote. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, Wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamiaye mwingine? Na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona.
Amen. Ametosha.
Amina.
Akauliza. Kwa nini unafikiri Yohana aliuliza? Alikuwa gerezani. Amehubiri injili vizuri, amemaliza injili, amemaliza kubatiza watu. Yesu ametoka mlimani juu, Yohana akakamatwa. Alikamatwa kwa ajili ya nini Yohana? Yohana akamwambia Herode, wewe mfalme, umetembea na mke wa mdogo wako, umemuoa mke wa mdogo wako, umwache huyo mke wako. Akamkemea rais, akamweka gerezani. Alipoingia gerezani akamuuliza, anauliza Yesu, wewe ndiye aliyesikia habari ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa uliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Ye leo alipokuwa kwenye tabu anauliza, anawatuma wanafunzi wake, kamuulizeni Yesu kwamba yule anayekuja ndiye yeye au tusubiri mwingine. Umekaa kwenye shida hiyo muda mrefu, umekaa kwenye huzuni hiyo siku nyingi, umekaa kwenye tabu hiyo siku nyingi, umekaa kwenye mashaka hayo siku nyingi, umekaa kwenye maombi hayo yasiyojibiwa siku nyingi. Unaanza kuuliza Yesu, hivi ni wewe Baba au ni kitu kingine? Nimefunga vizuri au sijafunga au nifunge tena? Anauliza. Yesu akamwambia Yohana, sikiliza. Wanafunzi wake akasema, sisemi neno, siongei kitu chochote. Yesu akaanza kuponya vipofu, akaanza kuwafufua wafu, akaanza kuponya viwete. Siku hiyo hiyo, masaa hayo hayo, wote waliowaleta pale wagonjwa, Yesu kwa hasira akatenda kazi, akafanya maajabu makubwa, akafanya miujiza mizito, akaachilia uponyaji wa nguvu. Yesu akaachilia, akasema nendeni mkamwambie Yohana gerezani, kwa sababu hajaomba kwamba naomba rehema, Mungu nifanyeje ili nitoke humu gerezani. Yeye ameendelea kuninung'unikia mimi. Kamwambieni mambo ninayoyatenda, kwamba mimi ni mtoto wa Mungu aliye hai. Usiwe na maswali mtumishi wa Mungu juu ya Yesu Kristo.
Amen.
Hata kama unapita pembamba, mwambie wewe ndiye baba yangu, utanivusha hili, utanitoa kwenye hili. Msifie Mungu, mtukuze Mungu tu mahali unapopita. Usione aibu, kwa sababu watu wanaona pesa kwamba napita kwenye hili, ndugu zangu watanioneje? Watasema yuko wapi Yesu wao? Yesu mwambie yupo Yesu, hata kwenye shida hii nilionayo yupo, ninaye hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata kwenye matatizo, hata kwa watoto wangu kama wananisumbua, Yesu wangu yupo, ninaye.
Haleluya.
Nitavuka kwenye hili, nitapita kwenye moto huu, nitapita kwenye handaki hili, nitapita kwenye bonde hili, nitapita kwenye mavuko haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anauliza maswali, usiulize maswali juu ya Yesu. Ukiwa kwenye tabu sio na ulizo. Ukiwa na maswali mengi ndipo wengine unakuta anaenda kwa waganga. Ameomba, amechoka, anasema jaribisha yako na huko, anaenda kule. Kwa nini? Alikuwa na maswali. Hivi ni wewe Yesu au ni msubiri mwingine? Hivi uliniokoa au hujaniokoa bado? Yesu alishakuokoa. Anachosubiri imani yako imekaeje?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alishakuokoa, wewe ni mtoto wake, wewe ni wake, amekuweka kwenye kitanga cha mikono yake. Mwambie Baba, hili ninalopitia limenielemea, mimi siwezi kupita hili. Ayubu akasema, Baba, baba yangu, baba yangu, mimi nilikuja nikiwa hivi hivi uchi, hata nitarudi hivi hivi. Mungu anipe mema tu, mabaya nisipate. Ndugu zake waliokuwa wanasali naye wakasema, umeanguka wewe, wewe umeshadondoka, hauko salama wewe. Ayubu, umemkosea Mungu. Mke wake akasema, mkufuru na bwana wako, mtukane Mungu ili ufe haraka haraka, ili uondoke kwenye tabu. Akasema tupate mema tu na mabaya yasitukute. Wewe unasemeje ukipatikana na mabaya? Kwamba unasema mimi sina Mungu. Sema ninaye, sema ninaye katikati ya mabaya, sema ninaye katikati ya uchungu, sema ninaye katikati ya magonjwa. Ulipolala kitandani mwambie ninaye Yesu, ninaye Yesu, hata nikifa hapa na kwenda mbinguni, hata nikibaki jina la Bwana libarikiwe. Wape moyo wale wanaokuuliza, wape moyo wale wanaokutazama, wanaona jambo hilo ni gumu kwako, waambie mimi nikifa, hata nikipata au nisipate, jina la Bwana libarikiwe. Simama kijasiri kama Mungu wako unavyomjua. Acha kutetereka kama akina
Amen. Amen.
Yesu akasema, heri wale wasiokuwa na mashaka na mimi, heri wale wasiokuwa na shida kwa ajili yangu. Fikiri umesema, umeona mbingu Amezungumza mtumishi. Yaani unapoomba wewe matokeo yanakuja kutokea madhabahuni. Ulioomba usiku ndio matokeo ya saa hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba asubuhi ndio matokeo ya saa hizi. Usiwe na shaka na Yesu wako. Kwenye magumu usiwe na shaka. Hata kwa wako usiwe na shaka. Mungu anakupitisha hivyo. Unafikiri nikwambie watu waliokuwa wanaumwa wakiponywa, unafikiri ndugu zako wanakuangalia? Leo unaona ushuhuda wa mchungaji Mwamahonje ni mtamu kwa sababu alipita akapona akainuka.
Haleluya.
Ndio maana unampenda, ndio maana unakuja unamsikiliza. Kwa nini? Kwenye ushuhuda alipita yeye mwenyewe, ametoka kwenye mauti yeye mwenyewe, ameinuliwa yeye mwenyewe, ngozi zimechubuka yeye mwenyewe, amebadilishiwa ngozi mpya yeye mwenyewe, amepewa uchungaji yeye mwenyewe, ameketishwa tena kwenye kiti yeye mwenyewe. Hata ushuhuda wake unanena. Wewe unaogopa nini? Ni mzima, hujapata jambo lolote. Hizo tabu tu hayo maneno unaona kama unakufa leo. Ukiita mtumishi wa Mungu mwambie Baba, haya nayo unayaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwanamke wa Sarepta alisema neno zuri, akasema Baba, Elisha mtumishi wa Mungu, mimi nimetoka hapa lakini mume wangu alikuwa na madeni, mtumishi mwenzio, yalijaa hivi sasa hizi wanataka kuwachukua watoto wangu hao wapeleke utumwani wote wawili. Elisha akamwambia una vitu gani vyako ndani yako? Akasema baba, nina kachupa tu kama mafuta kako haka kamoja nako kako nusu. Kweli? Akasema kachukue vyombo vyote ulivyo navyo, ingia ndani. Akasema mtumishi wa Mungu hawezi kuaibika. Yule aliona madeni, aliona watoto wake wanatekwa. Elisha anaona muujiza mkubwa. Katikati ya chakula ulichonacho kidogo, wageni watakuja wengi. Katikati ya chakula ulichonacho neno moja hiyo, wageni watakuja, watakula, watafurahi, watakaa, watashangilia, watatamani kurudi tena. Maana nini? Wameona utukufu wa Mungu kwenye chakula chako. Unaogopa nini? Usiogope mtumishi wa Mungu. Acha woga. Mwambie Baba nakushukuru hata katika hiki nilicho nacho. Asante kwa kuwa wewe ndio uliyenipenda. Yule mama akaambia chukua vyombo, nenda ndani kajifungie. Nenda kajifungie, wakachupa kwa mafuta. Chupa hiyo zuia ilikuwa ya Coca-Cola, kachupa kale. Lakini nikwambie muujiza uliotokea. Madebe na mapipa yalijaa. Aliazima vyombo kwa majirani vilijaa. Mwisho akachoka. Kachupa kale kakabaki vile vile, akaenda kuuza yale mafuta, kachupa kake kakabaki pale pale.
Amina.
Umemwona Mungu wetu alivyo miujiza mikubwa. Hata wewe anaweza kukubakiza katikati ya ugonjwa huo, utavuka na utakuwa ushuhuda kwa ndugu zako. Hata kama umewaua ndugu zako wengi, hata kama wamekufa ndugu zako kwa matatizo haya, wewe hutakufa, utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Unamwogopa nani? Unayemwogopa nani katikati yako? Unamwogopa nani? Mungu wetu ni Mungu mkuu. Kama mbingu zilifunguka, akamwambia huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Ningekuwa, hebu niambie, ndio wewe umeambiwa na Mungu mwenyewe kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, ungeuliza maswali kwamba hivi ni wewe au nisubiri mwingine? Na wewe ndivyo unavyouliza. Wewe ni mtumishi wa Mungu, mama Onje au ni mwingine? Wewe nani, mama nani, wewe ni mtumishi kweli wewe au ni mwingine? Kwani kazi za Mungu zioni kwake? Huoni shughuli za Mungu anazozifanya? Unataka ujue kwamba mtumishi wa Mungu kivipi? Wewe ni mpakwa mafuta. Wewe ni mpakwa mafuta. Hata kama bwana wako amekukatisha tamaa, amesema huko mnakosali, wala sikuelewi, wala sijui unachokwambia, wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Mwambie mimi ni mpakwa mafuta. Mimi ni Bwana, mimi ni mpakwa mafuta. Mwelekeze, usiogope mtumishi wa Bwana. Unachoogopa nini? Unaogopa nini? Mungu anasema usiogope. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, niko pamoja na wewe.
Amina.
Ujapopita katika taabu na huzuni, niko pamoja na wewe.
Amina.
Ujapopita katika moto, anasema niko pamoja na wewe.
Amen.
Ujapopita katika huzuni, niko pamoja na wewe.
Amen.
Ujapopita katika mashaka, niko pamoja na wewe.
Amen.
Unayemwogopa nini? Anasema watenda mabaya wajapokukaribia ili wale nyama yako, anasema nitakuwa pamoja nao.
Yes.
Anajua wapo, na hao ndio wanaotukatisha sana tamaa, wanaovunja mioyo yetu, na watu wanatoka kwenye maeneo kutokana na hao watu. Usiogope hayo, simama kwa Mungu wako ili Mungu asimame pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usiogope. Jambo gani umeliona ni gumu ambalo umetembea nalo, ambalo mpaka limekupa mashaka kama Yohana alivyopewa mashaka, akasema Mungu kamuulizeni Yesu ni yeye au tusubiri mwingine?
Kwa nini? Eti yuko gerezani. Kwa sababu uko kwenye magonjwa unasema hivi kanisa lile mimi nasali ni lenyewe au sio lenyewe? Hivi morning glory inayoendaga ile ni yenyewe au sio yenyewe? Hivi maombi yale ninayoombaga mimi ni yenyewe au sio yenyewe? Mwambie Mungu ni yenyewe. Maombi ulionayo ni yenyewe. Kufunga uliko nako ni kwenyewe. Simama kama mtumishi wa Mungu Ayubu, mwambie mimi ndio nilikuja hivi nitarudi. Na Mungu anapenda imani aina hiyo. Usiwe mtu wa kutetereka. Usiwe mtu wa maswali maswali. Amini ukitoka hapa sema nimeomba hili linakwenda kutendeka. Nimeliomba hili linakwenda kufanyika. Litilie mkazo, mwambie lile nililoliomba ndio linalokwenda kufanyika kwangu. Mwambie, sema na nafsi yako, sema na roho yako, kwa sababu nafsi ndio inayotukatisha tamaa. Na huu mwili huu usiuone huu. Hata kuamka mwili ndio unaotutesa. Usije ukafikiri watu hawapendi kuja kujaa kwenye ibada. Wapo wengi wanatamani. Muulize kitu gani kimekukwamisha. Unakuta mwili. Ukifika asubuhi ile saa 1, saa 11 unasema wewe usiku kucha umeomba umelala. Hivi nafikiri Mungu hajakusikiliza. Lalapo tu kidogo na ndio unakuja ka usingizi kazuri kweli kweli. Sasa kale ka usingizi na kandoto kale kale. Sema we na Mungu amenitendea. Utakuta kule ndani kengele fulani inagonga inasema saa umeenda umelala lakini hujaenda hemani kwangu. Ipo kengele nakwambia kila mtu aliyemo humu ni kengele imo. Inagonga. Unafikiri ile kengele imetoka wapi? Imetoka kwa Baba. Alishaweka, ameweka kielelezo kwako, ameweka agano kwako. Ni heri ukaingia humu ndani hata ukaomba saa moja ukatoka kuliko ukasema eti nimeombea nyumbani. Ni uongo. Nikwambie kabisa. Kweli ni madhabahu ile nyumbani, lakini kuna madhabahu kubwa iko huko. Unayochota moto unaupeleka nyumbani. Ndio maana Yesu alikuwa anapanda Getsemani tu mlima. Anaomba, anafunga kule, anarudi chini. Akirudi mapepo yanakimbia yenyewe. Vibwengo vinakimbia vyenyewe. Na wewe ukitoka kwenye madhabahu au hivyo ulivyo, unakuwa mtu wa tofauti kabisa. Watu wanaanza kusema utafikiri mbona sura yako utafikiri sio nani yenyewe. Unakuta yule aliyekuwa anakusemesha vibaya hata kama ni mke wako, usiku ukirudi unashangaa sababu unajua anaanzia mbali. Unajua ile kuku nayo imetotoa ila sasa huku unajua tayari baba ameshughulika naye. Anaanzia kasafari kadogo. Kwa nini? Amemuona Mungu uliyetoka naye madhabahuni. Kwa nini? Usiku mmekosha, lakini unapotoka madhabahuni una upako wa ajabu, una nguvu ya ajabu. Unapofika mlangoni tu unafungua ili kutafuta amani, ili kutafuta mpendo. Roho Mtakatifu anapenda kwenye mioyo ya mtu. Anakuta anauliza maswali. Baba, ulitafuta kile mfunguo ile hiyo uliyoangusha, hiyo nilikuta pale.
Haleluya.
Sasa si ndio mnapoanzia kuongea hapo?
Ni hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha maswali juu ya Yesu Kristo, acha maswali. Unaye Mungu, sema ninaye Mungu.
Ninaye Mungu.
Unaye Yesu, sema ninaye Yesu.
Ninaye Yesu.
Wa kwako wewe, sio wa mtu mwingine. Huyo wako. Wako huyo rafiki. Hata watu wakuonee wivu ni wako. Huyo ni wako Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watamuona kazini kwako, watamuona kwenye biashara, watamuona kwa watoto wako, watamuona kwenye nyumba yako, watamuona kwa jirani zako, watamuona kwenye mifugo yako, watamuona kwenye ardhi yako, kila kitu watakiona. Watakutana, watasema, watafika nyumbani wasema huyu ni Bwana.
Ndiyo Bwana.
Wakiona umepona watasema huyu ni Bwana.
Ndiyo.
Wakiona umeshinda watasema huyu ni Bwana.
Ndiyo.
Na wewe unasema kumbe Baba na mimi ni nani? Haiwezekani mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta, aliyewabariki watu, aliyewazamisha watu, aliyewabatiza watu, lakini namshukuru Yohana alisema mimi nabatiza kwa maji, ila yeye ajaye nyuma yangu atabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Hicho ndicho nilichogundua kwamba Yohana aligundua ubatizo alionao kweli umetoka kwa Mungu, lakini hauna nguvu na yeye. Yeye aliyebatizwa siku ile akashukiwa na Roho Mtakatifu, akashukiwa na Roho Mtakatifu na nguvu, mbingu zikafunguka zikawatambulisha. Hata kama Yohana yeye alikuwa hajui, lakini fikiri wale waliokuwepo pale na umati uliokuwepo pale, kama ule umati labda wa Makasei, kama umati ule wa watumishi wengine wakubwa wote, hebu fikiri wote mnasikia kwamba anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Unafikiri eneo lile lilikuwaje? Lilikuwa na kitu gani? Umesikia sauti ya Mungu, umesikia hata kwenye ndoto umesikia.
Umeota ndoto nzuri, Mungu amekupa ndoto nzuri, umelala, unashangaa uko kwenye bustani nzuri, uko kwenye eneo nzuri, Mungu anakutembeza. Unataka Mungu akuonyeshe vitu gani ili ujue huyu ni Mungu? Yohana akaanza kuuliza maswali, anamuuliza wanafunzi wake, hivi Yesu ni yeye au si? Eti kwa sababu ameingia kwenye shida, ameingia kwenye matatizo, anasema ni yeye au sio? Ni msubiri mwingine. Wewe umemuulizeje Mungu ulipopita kwenye shida, ulipofokewa na mabosi wako, ulipofokewa na mume wako, uliuliza, Baba, mbona nimeomba sana, huyu mke ni wangu au sio wangu? Huyu Sofia ni wangu au sio wangu? Ni wangu. Unayemuona pale mbele ni pepo aliyekaa ndani yake, anayesababisha mimi na yeye tugombane, anayetaka mimi na yeye tuachane. Unaambia sasa, sikiliza pepo, nimekugundua mimi siache mke huyu, ni mke wangu, nimepewa na Mungu. Huyu ni mume wangu, simwache. Nikwambie, hata ukae kwa sura ya kishetani, ukae katika sura ya mapepo, ukae katika sura yoyote ya mauti, ukae katika sura ya hasira, mimi huyu ni mume wangu. Kwa unatangaza kwenye roho, unapomuona unamuona Mungu, unasema hii ni damu yangu, na huyu ni mume wangu, na huyu ni mwanangu. Usiseme mimi mtoto ameishanishinda, sitaki kabisa hata kusikia habari zake. Mwambie wewe ni mwanangu, ila aliyemo ndani huyu ndio sio yeye. Tena unamsemesha, hata ukipishana naye unasema mwanangu, mimi nakupenda, ila huyu aliyemo humo ndani ndio nalepambana naye, ili ajue, kwa sababu pepo linajua, linaelewa. Yaani unapowaza linajua, linakuletea maumivu ili nini? Ukose kumuomba Mungu. Ukae kwenye eneo la mtoto, ukae kwenye eneo la mume wako, ukae kwenye eneo la yale maneno aliyokusema kwenye ukoo. Linavaa ile sura. Wewe unamuona ndugu yako kama pepo, sio yeye. Unamuona mke wako kama pepo, sio yeye. Unamuona mtoto wako kama pepo, sio yeye. Unamuona jirani yako kama pepo, sio yeye. Ipo roho fulani imekaa ndani. Kwa hiyo ile ndio unayopambana nayo. Unasema wewe ni ndugu yangu na ni rafiki yangu, ila aliyoko humo ndani ndio simpendi, kwa sababu kuna vitu anavyofanya mimi na wewe ili tusielewane, nikose kumwomba Mungu, nikose ujasiri. Yohana akasema tumuulize. Usimuulize. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Usiwe na maswali naye. Unapopita kwenye bonde lako usiseme Mungu ni wewe Baba, kama upo kweli, kama upo kweli mimi Mwambie jina lako libarikiwe. Kama alivyosema mtumishi Mwakasege, akasema jina lako libarikiwe. Mtoto amekufa, anasema jina lako libarikiwe Baba. Anasema siwezi kuacha huduma hapa, najua wewe jina lako libarikiwe. Na mtoto ni wa kiume peke yake. Ungekuwa wewe ungesemaje? Yule mama mmoja anamwimba anamwambia, kwa nini usiruhusu makaburi mengine yaje yaende kwa majirani? Watoto wangu wote 7 hawa wamekufa kwa ajili yako. Kwa nini usiwapelekee na majirani nao waonepo maumivu? Lakini bado akasema, Baba, najua uliniamini ndio maana ukanipa haya mali. Lakini bado umetangaza kwamba yangeenda kwa majirani. Ungesema jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna jambo unalopitia wewe ili watu wengine wajifunze.
Amina.
Unafikiri kuna watu wangekuwa wanakemea vitu? Wale wanaoachana wengine kuna vitu unajifunza. Wale wanaopigana usiku unawasikia, nakufa mimi. Wewe ndio unajifunza. Huku naomba, huku unajifunza. Kwa sababu unawaza, Mungu, mimi na mke wangu hatupigi kelele. Hata saa ikifika ya kupiga kelele unasema, Baba, watu wote wametulia kimya, wamelala. Mimi nianze kelele? Unaona Roho wa Mungu anaanza kukusemesha. Ghafla unakuta tu umekata mwenyewe, unasema tu mama, basi tu yataongeaga kesho. Kwa nini? Watu usiku kunakuwa na utulivu. Anayepita njiani umjui, anayepita pembeni, majirani wengine anauma usiku kucha, hujajua wewe, kumbe ameuma usiku kucha. Anawasikiliza mnapoanza na unapomaliza. Uwe mjanja kama nyoka. Nasema tu bwana, mama, hili nimekukwaza, naomba tutaongea vizuri kesho. Wakati hao wengine wameenda mashambani, na kesho kukiamka umetoka madhabahuni, kuna maongezi mengine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo uwe mjanja. Yohana akauliza maswali, usiulize maswali juu ya Mungu. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Hajawahi kuwa na maswali na yeye. Yeye siku zote anabaki kuitwa Mungu na anasubiri kutenda muujiza. Kuna miujiza yako mikubwa ipo kwako, umeizuia wewe mwenyewe kwa ajili ya manunguniko, kwa ajili ya maswali maswali mengi. Ipo mikubwa tu mingi. Hakuna mtu aliyemleta duniani ambaye hajamwekea kitu cha kwake. Kila mtu anacho cha kwake.
Cha kuwashangaza wengine. Kipo cha kwako tu, cha kuwashangaza ukoo wako. Usiwe kama Yohana. Yohana alikuwa mtakatifu wa Mungu, ndiyo aliandikiwa kwenye eneo hilo, lakini maswali yake hayakuwa sawa sawa. Akasema ni wewe au sio? Yaani unaisikia sauti ya Mungu unauliza ni wewe Mungu au sio? Umemwona Mungu amekutendea, amekuvusha mwaka 2025, unauliza ni wewe au sio? Amekutendea, amekupa uhai. Wenzio wote mliosoma nao wamekufa, wengine wamegaragara, ndugu zako na kaka zako, wengine ni wadogo zako, lakini wameondoka. Wewe unamuuliza ni wewe au sio? Ujiulize hata katika ushuhuda huo wa kwako tu, ujiulize kwamba mimi ni nani. Unakuta ndugu zako ndani ya nyumba wengine wamekatika, na walikuwa na akili nzuri na walikuwa na ufahamu mzuri, lakini unajiuliza ni wewe au sio? Ni msubiri mwingine, ni yeye. Mwambie ni wewe uliyenifanya niwepo hapa, ni wewe kwenye hili jambo, ni wewe, tuko pamoja na wewe, nisaidie, nivushe katika hili. Kama usingekuwa wewe, hata nilipoingia gerezani ni wewe. Petro alipoingia gerezani, bora alinyamaza kimya. Ni bora ukanyamaza kimya. Kuna watu watakuwa na kuombea pembeni. Anasema walifunga kwa bidii. Ukasikia Petro ameshikwa, yuko gerezani, amekufa Yohana, wamemkata kichwa, amekufa tena mtumishi mwingine wamemuua, anakamatwa na Petro tena anataka kauawe. Wanafunzi wake, watumishi wenzio wakafunga na kuomba. Na sisi tunatakiwa kujifunza kufunga na kuomba. Ukisikia habari za mtu mwingine unayesali naye hapa, uwe ni mtu wa kufunga na kuomba, ili ndugu yako apate neema, ili ndugu yako afunguliwe. Lakini sisi unakuta mtu anasema bwana, twende tukafunge madhabahu, watu wanakataa. Unasubiri ya kwako ndio ufunge wiki mbili. Mungu ndio maana anachelewa kukujibu. Mungu anataka uwe na huruma na wenzio, uwe na upendo na wenzio, uwe na nguvu na wenzio. Mwambie ndugu yetu, limekukuta hili jambo bado halitoki. Sasa ndugu yangu, tutakuwa tunachukua mzigo, hata mkichukua kwa siri, hata mkichukua. Kuna watu wanatangaza mifungo ya mwezi mzima, wako kwenye ibada, kwenye maredio, kwenye nini, wanasema mwezi mzima tunafunga. Wewe unaogopa nini? Unaogopa nini? Umepewa madhabahu hii, hakuna watu wanaokuja, umeingia ndani. Mwambie Baba, leo mimi sinywi chochote Baba, nitakaa humu kwa ajili ya ndugu yangu. Mimi nakwambia ya kwako yatakuwa yanafunguliwa haraka sana kuliko vile ulivyokuwa unafikiri. Sio kila siku kufunga kwa ajili yako. Unataka tu kila siku uwe ushuhuda wako. Funga kwa ajili ya wenzio, ndio Mungu anakufungulia ya kwako. Funga kwa ajili ya wenzio. Funga kwa ajili ya wenzio. Waliuliza maswali. Sema Yesu, mbona hao wanafunzi wako wao hawafungi? Wanafunzi wa Yohana, kisoma hicho kitabu, hawafungi. Sisi wanafunzi wa Yohana walikuwa wanafunga, wanafunga. Akasema mimi siwezi kuwafungisha kwanza wanafunzi wangu, kwa sababu bwana harusi yupo kwenye meza. Unafungeje? Mimi ndio maana hata Jumapili kufunga siku ya Jumapili mimi nilikataa kanisani. Unafungaga siku zingine. Jumapili umefunga unakuta hapo kuna sherehe, unatoka unaenda nyumbani. Nikasema Mungu, mimi sifungi siku ya Sabato, nitakuwa napumzika. Ni siku ya kula. Kwa umefunga siku Jumapili. Mtumishi wa Bwana. Jumapili ni siku ya mapumziko. Ni siku ya kupumzika. Ni siku ya wewe na wewe kula. Ni siku ya ng'ombe zako kula, hata kama hazili pumba unaziwekea pumba. Unasema leo siwatoi nje, mtakula. Kama ni bata unaweka chakula kingi, kama ni nguruwe wanatakiwa wale ili usisikie kelele zao. Ukienda ukiwachungulia unajua tu hapa hamna maji, unaweka maji, unatoka unaingia chumba. Unasema Baba, jina lako libarikiwe. Kila kitu kinatakiwa kiwe shwari siku hiyo. Kila kitu. Nilikuwa na mchezo nasema Jumapili nataka mpaka nione kitu kinachotendeka. Nikasema, yaani niingia kwenye makwazo mimi na Mungu, kwani siku ya saba nimepumzika. Jumatatu nataka tu Jumapili ndio nidondoke kwenye maombi. Baba hapa naomba nisaidie. Sisemi wewe ukiwa na jambo lako gumu endelea kufunga, si ukatazi. Ila nilizungumzia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Watumishi wa Mungu tuwe wajanja. Usiwe mtu wa kila siku wewe tu unataka ujiombee mwenyewe. Una matatizo, mwambie Mungu, haya kwangu naweka pembeni, nataka nione huyu ndugu yangu amefunguliwa. Yesu asifiwe sana. Utaona kitakachotokea kwako.
Utakuwa uombi sana. Sasa mbona huyu mtu haeleweki, lakini yeye mbona akiomba hili dakika mbili, anabeba wenzie, anawabeba. Kwa hiyo Mungu naye anakumbuka sasa, kama ulibeba na mimi nakubeba mwanao.
Amina.
Sekunde mbili anasema, wewe ulifunga, ulijigaragaza kwa ajili ya fulani. Na huyo baba, unafikiri baba yetu hajui? Anaelewa. Wewe kila siku tunaomba mchumba, Mungu naomba mchumba. Wenzio hawana watoto, naomba mchumba, naomba mchumba. Baba huyu fulani hana mtoto, naomba msaidie. Anaaibika. Hujasoma wewe. Soma kitabu hicho cha Mathayo sura ya kwanza. Sema mtumishi wa Mungu alilia akasema, aliyemzaa Yohana akasema, Mungu umeniondolea aibu. Alikuwa mzee. Akashangaa na mimba. Anakuta tu mtu mzima. Fikiri kama mamangu mama Kasebere kule unakuta ndio mjamzito.
Amen.
Na hajawahi zaa hata siku hii. Anasema Mungu umeniondolea aibu. Fikiri aliongea maneno haya, kumbe ni aibu kutokuwa na vitu vingine unavyovihitaji. Akasema umeniondolea aibu. Umeniondolea. Sasa kuna watu wanalia usiku na mchana. Na wale watu wanaochelewa kuzaa, usije ukawacheka, wanabebaga vifalme vya Mungu. Kwa sababu muda mwingi anakuwa kwenye maombi. Muda mwingi anamlilia Mungu. Maumivu yanayopita matusi anayaweka tu. Wewe si unazaa tu kama nani, unazaa tu, asubuhi umezaa, jioni umezaa. Mwenzio analia usiku na kikitokea kitu kinakuwa thibitisho kwamba wewe wafuatilia watoto. Sikutani. Usije ukamcheka useme haya huyu naye. Mimi nakwambia huyu ana dhambi huyu. Huyu unafikiri kwa nini ana dhambi? Au wote wakina Hana unaosikia wote wale walipita kwenye mioto. Hata huyu unasema Rebeka, huyu Rebeka alipita kwenye moto. Ndio maana yeye aliambiwa kabisa kwamba Bwana, mtoto wako wa kwanza utazaa majeshi mawili wamo tumboni mwako. Wanagombana hao majeshi wawili kwa sababu ya nini? Ufalme mbili ziko ndani yako umebeba. Na ndio maana wanasema Yakobo alimdanganya. Hakudanganya. Rebeka alijua kabisa kwamba anayetoka humu ndani atakuwa hivi. Alipewa kabisa vitu na Mungu. Alipewa. Wakina mama, mna vitu vya kupewa kwa ajili ya waume zenu, mna vitu vya kupewa kwa ajili ya watoto wenu, ila vile vitu usiviweke viwe vya kwako peke yako. Mshirikishe mume wako. Unaona kwenye baraka akasema chinja mbuzi, nataka nini? Unaona tukasema yani Yakobo alimdanganya mwenyewe, alimdanganya babake. Ilitoka toka tumboni. Wewe ulikuwa hujui. Mama yao alitakiwa kufa. Mimba ilikuwa ngumu, ilikuwa nzito. Ndio Mungu akasema sikiliza, baada ya maombi, kama wewe ulivyo magumu mambo yako, baada ya maombi ndio Mungu anamwambia umebeba falme hizi mbili zinapigana humo tumboni mwako. Yeye alikuwa anaona mimba inamsumbua, anaona mateso ndani ya mimba, anaona shida ndani ya mimba. Yeye Rebeka akawa mjanja, akasema Mungu naenda kulinda. Kwa nini hii shida inanisumbua? Sio kama Yohana. Yohana anapata shida, yuko gerezani, anasema ni wewe au sio wewe, nije tumsubiri mwingine. Umemsikia Mungu anasema huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, unauliza maswali. Rebeka akasema hapana baba, mimi nauliza hii mimba umenipa mimba ya aina gani? Mbona mimba hii inanitesa, inataka kuniua baba? Mimi nina shida gani? Kwa nini hii mimba imenitesa? Ungekuwa wewe ungeuliza, ungeenda kwa waganga unasema wamenifunga huku chini kwenye njia za uzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anauliza, uliza na wewe kwa Mungu wako.
Amina.
Hilo jambo unalopitia mwambie Mungu, hili jambo vipi baba? Utashangaa Mungu anakuambia niliweka hili jambo ili watu wapate fundisho kwa wengine.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Niliweka hili jambo ili ukoo wako ujue ya kwamba wewe ni nani niliyoweka. Niliweka hili jambo ili wale wafanyabiashara wenzio wajue, ili walioko kazini kwako wajue kwamba mimi ni nani. Ndio maswali yanayotokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatamani Mungu akujibu maswali yako?
Amen.
Basi mjibu ujasiri kwa Mungu. Naomba tusimame. Omba rehema kwa ajili ya kila maswali uliyopata. Hata wewe uliyepata shida ya kuugua muda mrefu, usije ukafikiria huko na Mungu, na ndiye anayekuvusha hata umefika leo hii. Ukumbuke umeugua miaka mingapi, lakini Mungu ameachilia. Kwa nini? Ana makusudi na wewe. Wewe tu miguu tu hii imekutesa, Mungu hivi mimi umeniacha? Hajakuacha. Baba yuko pamoja na wewe. Maswali uliza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu, hili jambo hili nalopita nalo, naomba unisaidie, naomba unifungue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu enda kuomba toba kwanza kwa maswali uliyojiuliza.
Wote tunajiulizaga maswali, hata watoto nasema hivi, Mungu mimi ulinipeje hawa watoto? Mbona mimi iko hivi na hivi? Tunaulizaga mengi, lakini umesahau kwamba kwa nini amekupa wale watoto na kwa nini amekupa wewe? Kwa nini asimpe jirani yako? Alikuwa na maana kwamba ili wewe usipotee kwenye njia yake. Unafikiri wote watoto wangekuwa salama, wazazi wengine hata humu wasingekuwepo. Sasa hata niende kufanya nini? Unakuta huku mtoto anasema nimepata sijui A 10. Utakuja umtafute nini? Unakwenda kwenye biashara unakuta umeuza laki leo au laki mbili, kesho utakuja humu unasema nitachelewa, ngoja niwahi Mwanjelwa. Anakuchelewesha makusudi ili ujue utafakari kwamba Elias, unachotakiwa ufanye ni hiki, nitafuteni kwanza mimi ili ufalme wa Mungu upate. Bwana Yesu asifiwe. Pale ulipojiuliza maswali leo, huu mwaka ni mwaka wa kufunguliwa, ni mwaka wa kuachiliwa vitu vyako. Maswali yote mwambie Baba, nimekosa juu ya maswali yote, najua wewe ni Mungu. Mwambie Mungu, mimi wewe ni Mungu. Nisamehe kwa yale maswali niliyojiuliza, nisamehe kwa viulizo vyote kwa mtoto wangu, najua wewe ni Mungu, unakwenda kunitendea. Tunaenda moja kwa moja. Baba Mungu, tumejiuliza maswali kama Yohana, tumejiuliza mengi ye Bwana katikati yetu, tusamehe. Tusamehe Baba, juu ya waume zetu tumejiuliza, juu ya wake zetu tumejiuliza, lakini Baba wewe ni Mungu mwenye majibu yetu Bwana. Tunakusihi kwa jina lako Yesu Kristo, nyosha mkono wako Bwana. Baba, vile ulivyotupa ni wewe Mungu, ni wewe mfalme wa amani, ni wewe Baba wa milele, ni wewe mtakatifu uketie mahali pa juu. Hujawahi kutuacha e Bwana, maana umesema mkono wako haukupungua hata ushindwe kutuokoa Bwana. Tusamehe mahali tulipokosea, tusamehe mahali tulipowaza vibaya, kama alivyowaza Yohana akasema ni wewe au tumsubiri mwingine. Ni wewe Yesu Kristo uliyetutoa katika matumbo ya mama zetu, ni wewe Baba uliyetupa maisha ya kuishi katika ulimwengu huu, uliyetupa wake na watoto, ni wewe Yesu Kristo uliyetufanya tuwepo katika ibada hii, ni wewe Yesu Kristo. Ndio maana tumekuja kwako asubuhi ya leo, tunaomba toba Baba, mahali tulipokosea katika ndimi zetu, mahali tulipokosea katika kusema kwetu, mahali tulipokosea katika kunena kwetu, tusamehe Bwana. Mahali tulipokosea katika magonjwa yetu Bwana, ni wewe Yesu Kristo peke yako Bwana. Turehemu Bwana, ututakase Bwana, utuondolee Bwana mawazo na hatia zetu Mungu, mahali tuliponung'unika, tulipopita katika shida, tulipopita katika huzuni, tulipopita katika mashaka, tusamehe Yesu Kristo. Nyosha mkono wako Bwana, yaachilie mafuta kutoka kwako juu mbinguni na nguvu itokayo kwako Bwana. Baba, tutakase kama ulivyomwambia Petro mtumishi wako Bwana ya kwamba mtapata mara mia duniani na mbinguni mtapata. Bwana, ulijua kwamba ameuliza maswali kwa ajili ya kazi yako Bwana. Tusaidie Bwana mahali ambapo Mungu tulikwama kwa ajili ya maswali yetu Bwana. Tusamehe Yesu kwa ajili ya watoto wetu, tusamehe Bwana kwa ajili ya mifugo yetu, tusamehe Bwana kwa ajili ya biashara zetu, tusamehe Bwana kwa ajili ya kazi zetu, kwa ajili ya mitaji, kwa ajili ya biashara zetu Bwana. Tusamehe Yesu, turehemu katika jina lako Bwana. Simama mwenyewe kututetea na kutushindia Bwana. Nyosha mkono wako Yesu Kristo, ututetee na kutupigania Bwana katika damu yako. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa wewe ni mwema. Wewe ni mwaminifu siku zote Bwana. Mahali popote unapoona tulikwama kwa ajili ya maswali, tusamehe. Tunaomba utupe roho ya Ayubu Bwana. Mtumishi wako Ayubu akasema, nilikuja nikiwa uchi, nitarudi nikiwa uchi. Jina lako libarikiwe, maana alijua wewe Mungu ndiye uliyemleta duniani na kumpa kila kitu, hata kama amefilisika. Baba alijua ya kwamba wewe ni Mungu. Ninakusihi Mungu wangu uliye mwaminifu, na chochote tulicho nacho na watoto na mashamba na vyakula tulivyo navyo, yamkini wengine Bwana wameingia katika madhabahu hii hawajala toka jana Bwana. Si kwamba si kwamba wanacho chakula hawana. Mungu wasaidie na kuwarehemu Bwana, watetee Mungu wa kweli, wape chakula, wape Baba watoto wao amani, wape waume zao amani Bwana, wape kazini amani, wape furaha kazini Bwana, wape promotion Yesu Kristo. Simama mwenyewe Mungu uliye mwaminifu, tupe promotion hata katika mifugo yetu Bwana, tupe promotion Bwana katika biashara zetu Yesu, tukuone Mungu uliye hai. Mahali tulipokwama Bwana tusaidie. Tunaipeleka damu ya Yesu mahali popote Mungu ambapo pameleta majeraha na vita, tunaomba rehema kwako Bwana. Tuhurumie watoto wako Yesu, hurumia watoto wetu, hurumia nyumba zetu Bwana, hurumia kazi zetu Yesu Kristo. Wale manabii na mitume tunaomba ukawainue mwenyewe Bwana, katikati yetu Yesu Kristo tunasihi nguvu zako na hii morning glory na watu wote wanaosikia Bwana katikati yetu, nenda kawatetee Bwana, nenda makazini mwao, nenda katika shughuli zao, nenda katika kazi zao, nenda kwa watoto wao Bwana. Haijalishi wako Kenya, haijalishi wako Uganda, haijalishi wako Kongo kwenye vita, katika jina la Yesu Kristo tunanyamazisha hiyo vita kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina lako Bwana. Nenda kwenye ofisi za marais, nenda kwenye ofisi Bwana za wakuu wa mikoa, nenda kwenye ofisi Bwana za watu mbalimbali, katembea mwenyewe Bwana, iruhusu nguvu yako na damu yako Bwana. Sababisha baraka zako Mungu, ili watu wako waendelee kukuheshimu, maana Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Baba, tusiwe na maswali kama ya Yohana, tukawe na maswali ya kusema wewe ni baba yetu. Tusaidie Mungu uliye mwaminifu, simama katikati yetu Bwana, tuondolee maswali Bwana, tuondolee maswali kwa sababu ya shida tulizo nazo, tuondolee maswali kwa ajili ya magonjwa, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Baba, nenda katujibu sawa sawa na kusudi lako. Amen.